Profesa George Magoha ameendeleza vita dhidi ya mahakama akisema kuwa imezuia kutekelezwa kikamilifu kwa mtaala mpya wa elimu ya CBC. Magoha amesema kuwa mfumo huo wa elimu umedhihirisha kuwa wa manufaa kwa wanafunzi, akisisitiza kuwa ataendelea kutekelezwa ama utaendelea kutekelezwa licha ya changamoto zinazoendelea kushuhudiwa.
Mfumo wa elimu wa CBC ni bora na utaendelea kutekelezwa licha ya changamoto zinazoikumba. Haya ni kwa mujibu wa Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ambaye alikuwa akizungumza mapema Alhamisi katika mkutano na wakuu wa shule za upili za kitaifa mjini Kisumu.
CBC is actually the way to go. Despite the fact that it looks like the courts are now being used to stop you. But who says that a judge is Jesus Christ? Am I Jesus Christ? No. And as a scholar, you have to do what is right. How many are afraid to go to jail? Me, I'm not.
Waziri Magoha akirejelea suala la utovu wa nidhamu shuleni ambao kwa siku za hivi karibuni umeshuhudiwa katika baadhi ya shule nchini. Wizara ya Elimu sasa ikitarajiwa kushirikiana na walimu wakuu pamoja na washikadau wengine katika sekta ya elimu kujadili mwafaka wa iwapo shule za bweni zitaendelea kuwepo au la.
CBC will solve the problem. Because by the time you have the CBC children in high school, I want to open that no school will be burnt. Because you'd have given these children proper grounding from the ground.
Wakati huo huo, Wizara ya Elimu imedokeza kuwa shule zitaanza kupokea mgao wa fedha chini ya wiki moja ijayo kabla ya shule kufunguliwa.
The money will be in the schools next week. It must be in schools next week. There's no argument. Akishindwa, mimi nitachukua. The least we can do is to ensure that the little that the government is giving is available on time.
Isitoshe, walimu na wazazi usalama wakati wa mitihani ya kitaifa mwaka ujao, akisema kuwa mikakati kabambe imewekwa kuzuia wizi wa mitihani ya kitaifa. Andrine Kilemi, TV47.